Kijiji cha Ramu kwa majuma sasa kimesalia mahame. Hakuna nyumba zilizosazwa katika vita kati ya jamii mbili zinazozozana katika kaunti ya Mandera. Vita ambavyo bado havijaonyesha ishara ya kikomo, hadi kumlazimu waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku pamoja na inspekta jenerali wa polisi David Kimaiyo kufika hapa, wakitakiwa kujibu maswali chungu nzima kutoka kwa wakaazi wenye ghadhabu, kuelezea kwa nini serikali imechukua muda kukabiliana na wanaotekeleza mauaji hayo.
Wadugu, muishi pamoja, hivyo ndio tunataka.
Hali ya taharuki iliyotanda hapa ilikuwa wazi kwa wote. Mzozo ambao chanzo chake kimebainika ni siasa za mwaka 2013 na wanaochochea wakisemekana kuwa wanasiasa kutoka eneo hili, wote ambao serikali inasema haitawasaza.
Mtu yeyote awe gavana, awe mbunge, awe raia atakayepatikana kuhusika na hii hatua ama hii unyama, full force of the law sisi tutachukua kama serikali. Na mimi nasimama kuthibitisha kwamba tayari wengine wa viongozi wamekaa hapa, wako kwa rada, ripoti zinatayarishwa na tutawashika.
Hawa tumechoka kwa kusema andika statement. Hatutaki kiongozi sasa akuja andike statement, akuja andike kitu inaitwa cautionary statement na aende kotini. Na hiyo ni kuanzia kesho. Hatutaki kurudi kwa mambo ambaye tunarudi hapa saa yote. Hii ni mara yangu ya tatu kukuja sehemu hii.
Kulingana na wakaazi, suluhu ya mzozo huu itatoka kwa viongozi.
Walikuwa busy wakikaa mbele ya TV na kuanza kusema serikali ya kaunti fulani fulani na kuweza kuendelea kuongezea mafuta katika ile vituko tumekuwa nao kama viongozi.
Sisi wajumbe wetu, masenators wetu, magovernors wetu, wazee, ulama, sisi tutakaa chini, tutaongea chini ya hii mti.
Watu watatu wakiwemo maafisa wawili wa polisi waliojeruhiwa katika shambulizi la hapo jana usiku wamesafirishwa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.